Siku ya kuwakumbuka, siku ya kuwashukuru, siku ya kuwaombea kwa yale yote ambayo wametutendea na walitutendea wakati yao, na pia kujikumbusha sisi ambaye tuko hai, ambao tumebaki, viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali, ya kwamba bado tuko na kazi kubwa ya kutenda. Na tena nirudi kwa yale ambaye Reverend Mwambi ametuambia, tuwe watu ambao watajicommit to service, to service. And by committing yourself to service, mambo haya mengine yote yatakuja na nchi yetu itaboreka na taifa letu litakuwa, na taifa letu litakuwa na amani. Na hiyo ndiyo lengo letu. Tukumbukwe kwa yale mema ambaye tumetenda na tutatenda, na tujaribu kuepusha mambo ambaye itatuletea balaa. Na mambo hayo, na tutaongea zaidi leo, sio siku hiyo ya kuongea, tutaongea kesho. Ndio tunajaribu kutatua. Niĩ nĩnjũĩ mũthenya wangu nĩ wangu, ndihana andũ arĩa angĩ. Leo tuko hapa kwa sababu ya wazee, si ni kweli? Kesho ndio tutaongea yale ambaye tunajua zaidi, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka nifikishe hapo, niseme asanti kwa mwaliko wenu, na niseme wakati niliingia tulikaa kidogo na viongozi wakanitajia mambo machache ambao wangependa tushirikiane pamoja, na ningependa kutangaza hapa ya kwamba ndio tutashirikiana. Ya kwanza, hapa ambapo tuko Tumutumu, wako na kazi kidogo ambao wanataka kumaliza kwa hospitali hii, and in line with what I said is a partnership between state and church. Mimi nimesema ya kwamba serikali itatoa shilingi milioni 100 kupartner na ndio muweze kumaliza hiyo kazi ambao hawa wazee wamenieleza. Ya pili ni kuhusu university, na hiyo university tumefanya consultations kidogo na tumekubaliana ya kwamba mbele ya mwisho wa mwezi ujao wa Novemba nitawaalika kule Ikulu Nairobi, mkuje niwapatie chata yenu na mesi yenu. Kwa sababu